It's my time, kwamba ni muda wake wa kufanya kile ambacho kinatakiwa kufanya. Alitoa pongezi kwa brother King baada ya kufungua Cloud Media, lakini akasema pia tukae tayari kwa kuipokea. Kwa maana hiyo ipo kwenye mikakati hivi labda.
Wakati ukifika kila mtu atafahamu. Kwa hiyo tusubiri wakati ukifika.
Sawa. Okay. So far Ramadhani hii imeanza vizuri, tumeona Harmonize akikutana na Diamond. Nyie kama label mlikuwa mnaizungumziaje hii? Lakini pengine wengine waliona trended katika iftar. Mlikuwa pengine mna process zozote za nyie kukutana na Diamond, pengine labda tupige collaboration kuhakikisha kwamba mme clear the air kwamba sasa hivi nyie mko sawa?
Sisi hatumalizi tatizo na mtu mmoja. Harmonize umemuona amekuwa anajitahidi kumaliza matatizo na watu wote ambao kwa namna moja ama nyingine labda hakuwa na matatizo nao, lakini watu walikuwa wanaiweka hivyo. Kwa hiyo swala la kumaliza tatizo, kukutana na mtu kwamba tumepanga hatujapanga, sisi tunaweza kufanya kitu chochote wakati wowote. Kwa hiyo sio lazima tupange kwamba tunaamka asubuhi tunaenda kufanya kupatana na mtu fulani. Hatuwezi kufanya kitu kama hicho.
So far nyie kama sasa kina meneja, baada ya kuona lile tukio mlijisikiaje na Harmonize baada ya kukutana naye, baada ya kuonana na Diamond, mlimwambia kitu gani?
Nafikiri tumekuja hapa kwa ajili ya Steve, kwa ajili ya iftari, kwa ajili ya kuwachangia ndugu zetu wenye tatizo. Kwa hiyo muzidi kuhamasisha watu wachangie kama tulivyochangia sisi.
Okay, la mwisho, TMA juzi wametangaza kwamba kuna tuzo ambazo zinakuja hivi karibuni. So far tunafahamu Single Again ni moja kati ya ngoma ambayo imefanya vizuri sana mwaka huu. So far nyie kama Konde Gang mmejiandaaje sasa na hizi tuzo kuhakikisha kabisa mnaondoka na tuzo zote, lakini pia zile figisu kwamba hii award alikuwa anatakiwa apokea mtu fulani, amepokea mtu mwingine?
Sidhani kama kuna figisu zozote ambazo zimewahi kufanyika. Aloshinda amestahili kushinda, aloshindwa amestahili kushinda. Kwa hiyo tuache kuanza sasa kufanya kuwavunja moyo watu ambao wanajitoa kwa ajili ya kutengeneza hizi tuzo. Kwanza mimi nipongeze BASATA chini ya katibu mkuu Dr. Mapana amepigana sana kuhakikisha kwamba hizi tuzo zinasimama na zinafanya vizuri. Pili, nipongeze kamati ya tuzo pia chini ya mwenyekiti Seven pia amepambana sana. Nafikiri sidhani kama kuna mtu yeyote alikuwa ametarajia au ametegemea tuzo zetu leo hii zinaweza zikaonyeshwa MTV au zikaonyeshwa kwenye BET. Kwa hiyo badala ya kuchukua muda kuzungumza sasa labda kuna mtu anafanyiwa figisu, tuchukue muda wetu kuwapa moyo na kuwapongeza hawa watu ambao wamepigana kuhakikisha kwamba wanaweka tuzo zetu kwenye ramani. Sawa? Kwa hiyo tusupport tuzo, mimi na imani na tuzo zetu, na sisi as a Konde Music Worldwide tutashiriki kwenye tuzo. Yes. Nashukuru sana. Asante sana.